Wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Mheshimiwa Kawaida. Mheshimiwa, hongera kwanza kwa maandalizi haya ya leo ambayo.
Nakushukuru sana kwa hongera hizo, lakini niseme au nikiri kwamba hongera hizo zinapaswa kwenda kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi tulichokifanya ni kuwaita vijana Dodoma tuje tumuunge mkono katika jambo la tarehe 5 ya mwezi huu wa pili ambalo ni la kusherehekea kuadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa chama chetu, na mwitikio wa vijana kama mnavyoona umekuwa ni mkubwa sana. Tulitegemea kupata vijana 15,000, matokeo yake tumepata zaidi ya 15,000. Kwa hiyo pongezi kwanza tuzipeleke kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi.
Sawa, Mheshimiwa, tumeona jitihada za Chama cha Mapinduzi kupitia UVCCM. Vijana ndio nguvu ya taifa. Unajisikiaje kuona vijana wa Dodoma na mataifa na mikoa mingine wamejitokeza kwa wingi hivi kuja kuunga mkono jambo hili?
Binafsi najisikia furaha na najisikia furaha kwa sababu kuonesha kwamba nguvu ya chama chetu imeendelea kuimarika zaidi. Tunakubaliana sote kwamba vijana ndio wanaotengeneza idadi kubwa ya Watanzania tunaoishi sasa hivi. Unapoona kundi kubwa la vijana hawa wanakuja kutuunga mkono au kuunga mkono jambo la mama, maana yake uhai wa chama chetu wa sasa na baadaye upo na ni mkubwa zaidi, kwa sababu hao unaona ndio vijana leo wanatengeneza taifa letu, lakini hawa ndio watakaokuwa wazee wa kesho, na huwezi kuwa kizee kama hujawa kijana. Kwa Chama cha Mapinduzi inaonyesha kwamba kinaendelea kuungwa mkono na miaka yake 48 kinakwenda kutimiza karibu ya kwenda karne moja, kikiwa na wafuasi wengi kuliko huko kilikokuwa kinatoka.
Baada ya kukabidhiwa uwenyekiti wa UVCCM, kitu gani ambacho kilizungumza kwenye akili yako?
Nilizungumza kwamba nitaendelea kuimarisha umoja na mshikamano katika jumuiya yetu, lakini kwa kuwa jumuiya yetu ni taasisi ambayo inapaswa kujiendeleza kiuchumi, niliwaahidi vijana tutaimarisha uchumi wa jumuiya yetu. Lakini mbali na hilo, niliwaahidi vijana kwamba nitaendelea kuwaunganisha kutoka mkoa hadi mkoa. Leo unavyoona hapa hawa vijana wametoka Tanzania nzima, nikiwa na maana kuna vijana wametoka Zanzibar mikoa yote 6, lakini kuna vijana hapa wametoka bara huku mikoa 26. Hawakulipwa, hawakufanya chochote, ni kwa imani yao na kwa upendo wao kwa rais wao Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nafurahi kuona ile dhamira yangu ya kuunganisha vijana imetimia.
Wasanii pia hatujawaacha nyuma. Wasanii pia ni sehemu ya vijana ambao mmepata nafasi ya kuwapa nafasi. Nafasi ya wasanii kwenye tukio hili ikoje?
Nafasi ya wasanii ni kubwa sana, namaanisha ushirikiano baina yetu na sisi, na bado ndio wale tunawazungumzia vijana, kwa sababu kama shughuli yetu pana wasanii wa maigizo, pana wasanii wa nyimbo na wasanii wengine. Kwa hiyo ushirikiano ni mkubwa, na binafsi wameomba kushiriki katika eneo hili. Sisi tukaambia karibuni tushirikiane, kwa sababu tuko pamoja.
Kawaida, je, unaona vijana kuna uchaguzi wa 2025, unaonaje vijana ukiwa ni kiongozi wa vijana taifa wanaweza kugombea vyeo mbalimbali vya uongozi wa kisiasa?
Uzuri mwitikio ulianza katika serikali za mitaa. Vijana wengi walijitokeza kuwania au kugombea nafasi za mitaa, vijiji na vitongoji, lakini hata wale wajumbe katika zile kamati za vijiji na maeneo mengine. Maana yake hii ni ishara na bishara tunapokwenda. Na nitoe wito kwa vijana, tumeshatangaza nia kwamba tutawaunga mkono, tutawasaidia kwa hali na mali. Mwaka 2025 nafasi zilikuwa ni mbili tu ambazo tulishafanya maamuzi na tayari chama kimeshafanya maamuzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Chama cha Mapinduzi. Nafasi zikibakia kwetu wote. Na nawasihi vijana sana, hakuna cheo cha uongozi, cheo cha uongozi kinapatikana ndani ya uongozi, waje wajifunze.
Mwenyekiti, ukiangalia sasa hivi kumekuwa kuna ukuaji wa sayansi na teknolojia, hususan matumizi ya AI. Wewe kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ukiwa kijana kabisa, nyie mmejipangaje kuweza kuhakikisha kwamba tunaitumia hii teknolojia kwa manufaa?
Unajua sayansi ina faida yake na hasara yake, na technology same ina, yani sayansi ya teknolojia ina faida na hasara.
Ndio.
Teknolojia ni nzuri endapo tukitumia vizuri, lakini teknolojia ni mbaya endapo tukiitumia vibaya. Sio tu kwa AI, I mean artificial intelligence, lakini hata kwa mitandao ya kijamii na maeneo mengine. Hapa sisi tumejipanga kutumia mitandao ya kijamii kuwaeleza, kuwajulisha umma na Watanzania nini Chama cha Mapinduzi kimefanya, nini jumuiya yao Umoja wa Vijana inafanya, na nini Chama cha Mapinduzi kinadhamiria kufanya kupitia serikali yake. Leo ni kweli teknolojia zote tunatumia katika utaratibu huo. Sasa nitoe wito kwa vijana wengine ambao tunatumia hizi teknolojia vibaya kwamba tujitahidi sana tutumie teknolojia hizi katika namna ya kujitafutia na kujulisha umma nini ambacho kinaendelea.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana mheshimiwa.